Utoaji huzibeba kazi za Injili, hubeba udiakonia. Utoaji wa kweli mbele za Mungu, utoaji wa kweli, utoaji ambao unatoka moyoni, unazibeba kazi za Injili, unabeba kazi za udiakonia, unabeba kazi za maendeleo ya usharika. Utoaji ambao unatoka moyoni, ambao unamaanisha kila kitu ambacho unakiona hapa kinatumika ni matokeo ya sadaka. Kuna mtu ametoa, kuna sadaka imetolewa. Kila unachokiona hapa hakuna ambacho sio matokeo ya sadaka, ni matokeo ya nini? Sadaka imebeba hiyo Injili. Jaribu kuwaza kwamba tungekaa hapa ndani hatuna microphone, tunaweza kusikilizana? Hatuwezi kusikilizana. Lakini hatuwezi kwenda pale kwenye duka linalouza microphone tukasema sisi tumetoka Temboni, tumekuja hapa na tumekuja kwa jina la Bwana, tupe microphone. Haleluya. Katibu anacheka kabisa, naona hiki kitu kinakuaje. Tumeelewana? Tumetoka Temboni kabisa, tumekuja hapa, tunaomba kwa jina la Bwana, tupe maiki, tupe gitaa, tupe kamera, tupe benchi. Lazima kuna fedha inahitajika. Kwa hiyo ni maombi yangu Mungu akupe neema. Unapokuja kwenye ibada jiandae kumtolea Mungu kutoka moyoni. Kuna mwingine akija hapa hajajiandaa kutoa sadaka, anamwambia jirani yake, "Kuna mizunguko mingapi? Miwili. Hebu nikatie katie hapo. Hebu nitoe, nitoe, nitoe." Jiandae, jiandae kwamba naenda kwenye ibada, naenda kwenye ibada na naenda kumshukuru Mungu kwa namna gani. Jiandae.